Naam, mwingine anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina mdogo wangu wa kike amezaa na Mkristo, na je, anaweza kuishi naye akitegemea mwanamume kubadilisha dini? Sasa aishi naye vipi? Kwa sababu mwanamke wa Kiislamu haolewi na asiye kwa Muislamu. Kwa hivyo ni kwamba hivi sasa hivi wanaishi kama mwanamke na mwanamume tu wenye kuishi kiunyumbani. Ni mtu na girlfriend wake au mtu na boyfriend wake wanaishi. Hao hawakuona, hata wakiona hawaoani. Hakuna ndoa ya mwanamke wa Kiislamu na asiye kwa Muislamu. Lazima aolewe na Muislamu tu mwanamke wa Kiislamu. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema katika Qur'ani, wala tunkihul mushrikin hatta yu'minu, wala tunkihul mushrikin hatta yu'minu. Wale ambao kwamba si Waislamu msimkaozesha wanawake wa Kiislamu mpaka watakaposilimu. Ndio sharti yake hiyo. Kwa hivyo haruhusiki. Kwa hivyo wanaishi tu wenyewe. Na kama unavyojua mtu haiwezekani kwamba watu waishi tu bila kuoana, lazima wawe wameoana. Na hao hakuna kuoana kwa sababu watu wa dini mbalimbali. Mwanamume wa Kiislamu ndio karuhusika yeye kumuoa mwanamke wa Kikristo au wa Kiyahudi. Mwanamume, lakini sio mwanamke kuolewa. Tumefahamiana mambo tofauti hayo. Kwa hivyo haruhusiwi kukaa naye kwa sasa hivi. Ni kwamba hivi sasa hivi ukipata klipu hii na wewe mpe habari sasa hivi wasambaratike, kila mtu na kwake, wala hakuna talaka. Atakaa ile eda ya tumbo, kujisafisha tumbo, na baada ya hapo akipata mume atamuoa Muislamu. Lakini sasa hivi anaishi kama mtu na rafiki yake tu, si mtu na mume wake. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.